Tuwapo kama hivi, tunajua kabisa tumezipa mbingu nafasi ya kutuhudumia hapa duniani, na Mungu hulipeleka neno ili kuwaokoa watu na kuwatoa kabisa katika maangamizo yao. Analipeleka neno, apeleki maombi, apeleki dua, apeleki sala, analipeleka neno. Watu wakielewana na neno, uponyaji utakuwa kwao. Tatizo kubwa watu wanapenda kuelewana na maombi zaidi na dua na vitu kama vile pale, bila kuweka msingi kwa kile ambacho kimeagizwa kubeba uponyaji. Chochote utakachokifanya nje na misingi ya neno, huwezi kusimamisha chochote tu popote nje na msingi. Kwa hiyo dua, maombi, namna gani, chochote kunafikiri kikisimamishwa nje na neno hakiwezi kuleta msaada wowote. Kwa hiyo Mungu anapolipeleka neno lake, dunia inapaswa kuwa makini sasa kulipokea neno. Haleluya. Kama ambavyo tumejifunza, Yesu ni neno, neno la Mungu aliyefanyika mwili. Maana tunasoma bali wote waliompokea na walipokea neno, hawa walipewa uwezo na Mungu Mwenyezi kabisa wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo neno lingekufanya kuwa mtoto wa Mungu. Kwa mtoto wa Mungu unao ulinzi wote wa kiungu. Ukiliamini neno, unazaliwa kwa neno, kwa mbegu ya idumuyo hata milele, kwa mbegu ya thamani nyingi, yaani neno la Mungu Mwenyezi. Hapo ndipo tunazaliwa upya na kudumu katika misingi ya kiungu. Na hapo ndipo uhai na baraka nyingi na miujiza mingi tungekutana nayo katika maisha ya kwetu. Kwa hiyo Mungu analipeleka neno. Kwa hiyo saa ya neno ni saa ya muhimu, ni saa ya uponyaji. Saa ya neno ni saa ya kufunguliwa. Saa ya neno ni saa ya kupokea miujiza. Saa ya neno. Watoto ambao wangepuuzia neno, hao hawawezi kupokea chochote kutoka kwa Mungu Mwenyezi. Ni matatizo na migogoro. Na waambie iliyo kweli. Pokea neno la Bwana mpate kuponywa. Pokea neno la Mungu mpate kufunguliwa. Weka mkazo kwa neno la Mungu. Haleluya. Mkalipokea neno la Mungu kwa bidii nyingi ili mpate kuishi. Na mtu hataishi kwa mkate tu, isipokuwa kwa kila neno. Na kuishi najua ni afya. Kama huna afya, maisha ni sio maisha tena. Na afya, chakula kizuri, chakula bora. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo unapokula neno la Mungu unaishi, unakuwa na maisha, na kuishi ni afya. Kusikia kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno kutoka katika kinywa cha Mungu. Neno hili lingeleta uhai, lingeleta uponyaji, lingeondoa magonjwa, lingeondoa masumbufu ya namna namna, ili uweze kuwa na maisha. Haleluya. Bwana akubarikie kama utakuwa mzingativu wa haya ambayo unajifunza siku ya leo.